Naitwa Felista Richard, natokea CFM. Swali langu mkurugenzi inaweza kuwa ni refu kidogo, lakini linahitaji maelezo kwa kweli. Umezungumzia, umetoa rai kwa waajiri na imekuwa ikituathiri sisi waajiriwa. Mimi nimeajiriwa kampuni A, lakini kujua kama mwajiri wangu anapeleka michango yangu inakuwa ni changamoto. Na mimi napopokea mshahara unakuwa umekatwa, kwa maana ya kwamba pesa zimeenda kwenye michango ya NSSF. Lakini ikitokea nimeacha kazi kwenye hii kampuni na kwenda kampuni nyingine, unakuja kuambiwa huku michango haipo, mwajiri wako alikuwa hapeleki michango NSSF. Na ukifika kule wanakuambia ufuatilie michango yako huko ulikotoka. Halafu huko ulikotoka pengine huyo mwajiri wako ama hiyo kampuni imeshafungwa. Nafuatilia wapi hii michango mimi niweze kuipata kwa sababu ni haki yangu? Lakini pia ninyi NSSF mnawafuatiliaje na kuwabana hawa waajiri ambao wanakwepa kupeleka michango yetu kwenu ambao sisi ni faida kwetu? Asante.
Sasa nianze na hilo la Felista Richard kuhusiana na masuala ya waajiri na swala zima la michango kwa ujumla. Kwanza ni jukumu la mwajiri na mwajiriwa kufahamu status ya michango yake katika mfuko at any point in time. Na ndio maana kwa sasa tuna huduma pia za mtandao hizi ambazo zimeelezea kwa muda mrefu, ambapo wewe mwenyewe kupitia portal yetu Member Services Portal unaweza kuingia katika mtandao wa NSSF na kuona status ya michango yako. Pale ambapo umegundua kwamba huchangiwi, basi mwambie mwajiri, lakini wasiliana na sisi. Na ni jukumu letu pia kumfuatilia mwajiri ili awasilishe michango hiyo, na jukumu hili liko kisheria. Tunafanya hilo, mmeeleza tunafuatilia vipi, lakini tunafuatilia kwa kufanya ukaguzi ule wa mara kwa mara, na kwa mwaka tunatakiwa tufanye angalau ukaguzi wa mara mbili. Lakini pale ambapo inashindikana huwa tunakaa naye na anatuambia namna ambavyo atalipa, tunasaini nayo MOUs. Ikishindikana tunakwenda mahakamani ambapo tutapata haki yetu mahakamani. Hivyo ndivyo ambavyo tumekuwa tukifuatilia waajiri wasiowasilisha michango. Lakini nisisitize kwamba swala la kuona taarifa zako sasa liko kupitia mtandao, wala usio na wasiwasi. Lakini hata kama huna access, kwa mfano kama unaweza kufika katika ofisi zetu, watakuonyesha status ya michango yako. Na hata huyo mwajiri kisheria ana wajibu wa kukupa status ya michango yako. Yeah. Na swala jingine limeulizwa na Bwana Richard kuhusiana na Dodoma. Yeah, ni kweli Dodoma ni makao makuu, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipotembelea mradi wetu wa Mwanza kule, alituagiza tuangalie namna ya kuwekeza Mwanza. Tumelichukua hilo na sasa tunatarajia kuwa na uwekezaji mkubwa hapa Ndejengwa. Tutajenga ofisi kubwa, lakini hoteli yenye status ya nyota 5 hapa mjini Dodoma. Ujenzi huo, shughuli za mwanzo zitaanza mwishoni mwa mwaka huu wa fedha, Mei na Juni, lakini ujenzi shughuli haswa rasmi zitaanza mwezi Julai mwaka huu.